Na tumeweza kupoteza goli 3-1. Kikuu niweze kuwapongeza vijana wangu, wameweza kucheza kwa ushindani mkubwa na kuziba space zote zile ambazo Yanga ni wazuri hasa kutumia flank, na hata goli tulizofungwa zimefungwa kwa dead ball za faulo. Kwa hiyo wali lose marking, ndio maana tumepoteza game. Yote kwa yote tunaenda kujipanga, tuweza kuangalia mechi na Mtibwa, nini cha kufanya na nini kifanyike ili tuweze kuibuka na ushindi.
Kocha, tuliona ukiwalalamikia sana.
Sababu nyingine zilikuwa ni tough, sio rough, lakini kuna kipindi alikuwa mchezaji wa Yanga akiguswa kidogo, akianguka, basi refa anapuliza firimbi. Kwa hiyo mchezo wa mpira ni mchezo wa contact, lazima watu waweze kugongana. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kikubwa alichokuwa naweza kumlalamikia zaidi ili aende sambamba na game ilivyo.
Lakini mwalimu, tumeona fanya vizuri, labda tiba ya hili jambo ni nini haswa?
Mi nasema takwimu bado watu hawazielewi au hawazifuatilizii. Sisi tumeshinda mechi ya away moja na JKT Ruvu, tumeweza kutoa mechi mbili na Coast pamoja na Kagera Sugar draw. Kwa hiyo at least mechi za nje tumeshapata pointi 5 na kila mmoja kajizatiti kadri ya uwezo wake, na sisi kadri ya siku timu hii ndio imepanda, ndio kwanza kuna vikosi mchanganyiko, kuna wachezaji wenye experience na wengine ndio wanaochipukia tupandisha nao ligi. Kwa hiyo kila siku ina gain confidence na inafanya vizuri. Kwa hiyo nina imani tunaweza tukashinda mechi zaidi ya hiyo moja tulioshinda away.
Dirisha la usajili limefunguliwa, mpango wako uko vipi?
Ya, kuna marekebisho madogo na tayari ripoti iko kwa management anaifanyia kazi, alafu then niweze kupitishwa nini kifanyike, nini cha kufanya.
Shukrani sana.
Mechi inayofika tunaenda kucheza na Mtibwa Morogoro.
Mategemeo yenu?
Mategemeo ni kuweza kufanya vizuri kila game. Yeah.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.